Yes, mpenzi mtazamaji wetu hii ya YouTube ya 5 Yetu Media, na kabisa usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Tuna story mbalimbali na update mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kwanza kabisa tunaunguruma kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambapo kumekuwa na taarifa kubwa kuhusiana na msiba mkubwa ulioweza kutokea, msiba wa mtangazaji wa Wasafi. Hapa ninamzungumzia mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Dida Shaibu Dida ambaye alikuwa akifanya vyema katika tasnia yake huo ya uandishi wa habari. Taarifa za kifo chake zimetokea jana ambapo zilishtusha umma na baadhi ya watu mbalimbali ambao walipokea taarifa za msiba wake. Pamoja na hayo na mengine mengi ambayo yalikuwa yametokea siku ya jana, kulikuwa kuna purukushani kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, wengi kuonyeshwa hali ya kushtushwa na msiba huo mkubwa ambao uliweza kutokea siku ya jana. Pamoja na hayo na mengine mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni yale ambayo yanasemekana kwamba Dida alikuwa akiumwa kwa muda mrefu na picha yake ya mwisho kuposti iliweza kukaa muda mrefu bila kuweza kupata matokeo halisi ya picha nyingine ambayo aliweza kuiposti. Sasa baada ya hayo kuweza kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, taarifa kubwa ambayo pia inaendelea ni kuhusiana ni kwa namna gani ambavyo Wasafi wamelibeba jukumu hili. Wasafi Media, Wasafi FM, Wasafi TV wamekuwa bega kwa bega katika msiba huu kuhakikisha wapa watu taarifa zilizothabiti na kuweza kuhudhuria kwa wingi msibani, jambo ambalo limepelekea wengi kuwapongeza Wasafi chini yao bosi wao Diamond Platnumz. Diamond Platnumz mwenyewe ameshaweza kufika msibani pamoja na watu kadha wa kadha wameweza kufika msibani kwa ajili ya kuendelea na taratibu mbalimbali. Watu wengine walioweza kufika msibani ni pamoja na Haji Sunday Manara, Ricardo Momo, Zembwela, Maulidi Baraka wa Kitenge. Yaani kwa asilimia kubwa watangazaji wengi wa Wasafi wameweza kufika. Pia mama yake Diamond Platnumz naye ameweza kufika katika msiba. Pamoja na hao watu maarufu wameweza kujihakikishia ni kwa namna gani wapo hapo msibani kwa ajili ya kuendelea kuwa pamoja na familia na watu mbalimbali katika msiba huu mzito. Haya pamoja na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media ili uweze kuwa notification na update mbalimbali. Bye.